Ambapo zaidi ya watu nusu milioni katika kaunti ya Mandera wanakabiliwa na baa la njaa kutokana na ukame wa muda mrefu. Kulingana na mamlaka ya kitaifa ya kupambana na majanga NDMA, kaunti hiyo iko katika hatari kubwa. Wakati huo huo ni kwamba baraza la mawaziri nchini limeidhinisha shilingi bilioni 4 kwa ajili ya kukabiliana na athari za ukame humu nchini, ikizingatiwa kwamba zaidi ya kaunti 30 zimeathirika. Rose Wangoi sasa anaeleza kwa kina.
Kaunti ya Mandera imekosa mvua kwa misimu minne mfululizo. Eneo bunge la Lafey ndiyo lililoathiriwa zaidi, kwani hawajapata tone la mvua kwa miaka kadhaa sasa. Kulingana na jamii ya eneo hilo, maisha yamekuwa magumu.
Ukame hapa kiangazi imewaka kuwaka. Two season ambayo tulipita hapa haijanyesha mvua ya kutosha.
Ng'ombe kwanza hana, punda hana, ngamia ile inabaki ameenda Somalia sababu ya ukame inatoroka. Mbuzi ile inabaki naye ameenda Ethiopia. Sasa punda naye wanamalizika, ng'ombe kwanza tayari ameenda kitambo.
Mamia ya mifugo wamekufa kutokana na hali mbaya ya ukosefu wa maji na malisho. Takriban asilimia 90 ya mabwawa katika kaunti hii yamekauka. Watu hapa wako kwenye ukingo wa njaa. Visima vya maji katika kaunti hiyo pia vimezidiwa.
Ponds have dried up, wells are, because of the 24 hours running, have broken down, and the county government is trying its best in terms of doing water tracking, but there is a serious gap because Asawito sub-county alone we have 33 water tracking sites.
Ukame ni mbaya sana kiasi kwamba serikali ya kaunti inakadiria kwa takriban watu nusu milioni wanahangaika pakubwa.
Tunataka msaidizi kutoka county government, kutoka national government mpaka county government, tafadhali.
Ombi hilo limetolewa wakati baraza la mawaziri limeidhinisha shilingi bilioni 4 kwa ajili ya kukabiliana na ukame katika kaunti 31 nchini. Hali ni mbaya sana katika kaunti jirani za Wajir, Garissa na Marsabit. Kwa mujibu wa ripoti ya shirika la wakimbizi, zaidi ya watu 100,000 kutoka Somalia wametorokea Dadaab, Garissa kutokana na athari za ukame katika taifa hilo la upembe wa Afrika. Rose Wangoi, NTV.